Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda watu wa Mungu. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kunipa uzima hata sasa ninapumua.
Amen.
Ninafurahi pia kuwaona wateule wa Bwana wale majemedari washindi. Unaitwa Johnson Samuel Elia, ni shemasi wa kanisa la TAG Bukumbi huko Tabora. Lakini pia Mungu amenipaka mafuta kulitumikia shauri la Bwana katika seksheni ya huko Uyui Kaskazini. Mimi ni makamu mwangalizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa nipo na bosi wangu. 10 mstari wa 46 mpaka 52. Karibu.
Soma kwa jina la Yesu.
Amen.
Marko 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe uliyenipaka mafuta kwa ajili ya kuleta ujumbe huu, Baba, ninaliinua jina lako nikisema asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo umenipa siku ya leo kuwakilisha ujumbe kutoka katika kiti chako cha enzi. Ninasema asante kwa ajili ya ujumbe huu. Bwana, ukaupe kibali ndani ya mioyo ya watu wako. Mungu, neno lako likapate kupenya na kukaa. Asante kwa ajili ya neno hili. Bwana, ninaahidi kukupa utukufu baada ya hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ya mahitaji kutoka kwa Bwana. Jinsi ya kupokea mahitaji toka kwa Bwana. Namna gani unaweza ukapokea mahitaji yako kutoka kwa Bwana? Kila mmoja ana mahitaji peke yake. Kila mmoja anahitaji binafsi. Sasa ni namna gani unaweza ukapokea hitaji lako kutoka kwa Bwana? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Je, mwanaume unaweza ukahitaji kupata gauni? Hello. Bwana asifiwe sana. Staili yako ya kuvaa si suruali? Inawezekana unahitaji kuvaa suruali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila mmoja anahitaji la kwake binafsi kulingana na anavyoishi.
Amen. Amina.
Kuna wengine wanahitaji hitaji la shule. Inawezekana ni mwanafunzi, yeye mambo mengine hataki, anachotaka apate madaftari, anachotaka apate pocket money wakati yuko shuleni, anachotaka anataka apate uniform awe full. Lakini huyo mtu hajapata mke. Unaweza ukakuta wakati ule anahitaji la kupata mwenza wake, ni jinsi alivyo.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hapo wanahitaji wachumba, eh? Hebu punga mkono. Eh? Sasa ukinyamaza inawezekana leo ndio jibu lako liko. Haleluya. Haleluya.
Nafikiri hapa baada ya kuonekana kanisa limejaa, japokuwa bado hajanitambulisha baba hapa, lakini nikipiga jicho mkono wa kushoto nasema hiyo ni nyumba ya Bwana.
Amen.
Baada ya kanisa kujaa, hitaji likaja, mkasema kwamba tunahitaji kumjengea Bwana kanisa jingine. Haleluya! Na ndio maana michango inaendelea, ndio maana watu wanatoa kwa moyo, maana wanajua kuna hitaji la kuwa na kanisa letu.
Amen.
Hey. Lakini hujapata mtoto, unakuwa na hitaji la kuwa na mtoto. Jamani, mtoto si zawadi kutoka kwa Bwana? Si kila mmoja anatamani kuwa na mtoto? Haleluya, haleluya. Japokuwa mimi sijajitambulisha kuhusu watoto, nina watoto na wajukuu. Mimi ni mbabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kijana wa Yesu. Na ukiniangalia hivi unaweza ukaona ni kijana fulani. Mimi 50 nilishaifuta iko nyuma. Haleluya. Haleluya. Ni sawasawa na mtu anapookoka mambo ya kale anayaacha. Sasa unakuwa upo forward, unaendelea mbele. Bwana asifiwe. Ambayo ananyamazishwa, nyamaza, acha, kaa kimya. Lakini mtu wa Bwana, kwa sababu alikuwa na imani ya kwamba lazima Bwana anitendee na mimi kama anapowatendea wengine, lazima nipige kelele ili Bwana anisikie. Akaendelea kupiga kelele na Bwana akamsikia, akasema mleteni hapa. Si walijibu wao wenyewe, twende, anafanyeje? Anakuita. Twende, anakuita. Haleluya. Vikubwa atatoa majibu yako. Haleluya. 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 Bartimayo walimzuia. Nyamaza. Tunaona hata kipindi cha mzee wetu hayati Rais Magufuli, watu walikuwa wananyamazishwa. Wanapokuja wana mahitaji yao, wameonewa huko, wananyamazishwa. Nyamaza. Anapiga kelele kama ni mama, inawezekana ni mjane amenyanyaswa huko, anapiga kelele. Wengine wananyang'anywa mali zao, wananyang'anywa mashamba. Anakuja mtu ambaye ni mwekezaji, ana fedha zake, anasema pamoja na hili kanisa tunafunga huku, hii ilikuwa ni eneo. Sasa alikuwa akisema muacheni mumsikie, na wengine walikuwa wanapata majibu ya pale pale. Haleluya, haleluya. Hebu punga mkono namna hii. Hebu muulize rafiki yako na muelewe mchungaji anachokisema. Haleluya. Na vikwazo hata kama vitasimama kama mlima wa Kilimanjaro, nataka nikutangazie usikate tamaa. Wewe simama na Bwana, tafuta uso wa Mungu. Mungu yupo na yeye atakusikia maombi yako, atasikia jinsi unavyoomba. Hitaji la moyo wako Bwana atalijaziliza na kusukwasukwa na kukuzidishia. Sema amen. Majibu ambayo ungetarajia kuyapata mtu anashindwa kuvipata ni kwa sababu gani? Kuna utaratibu wa namna ya kuvipokea. Mwambie rafiki yako kuna utaratibu wa namna ya kupokea mahitaji kutoka kwa Mungu. Kuna utaratibu namna ya kuvipokea. Bwana asifiwe sana. Kile alitumia Bartimayo kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye imani. Yeye alimwamini Bwana ya kwamba anaweza akatoa jibu la hitaji lake. Naye alipiga kelele akasema, "E Bwana Yesu Kristo, mwana wa Daudi, unirehemu." Bwana asifiwe. Alikuwa ni mtu mwombaji. Waombaji, punga mkono namna hii hapa kanisani. Punga mkono waombaji hapa kanisani. Kama wewe sio muombaji, jiconnect na Mungu. Unapokuwa muombaji, maana yake ni kama simu ambaye ina network, ina umeme, ina full voucher, alafu network imetulia.
Unapoomba chochote, kwa sababu kwanza maisha yako yako vizuri. Unapoomba Mungu, mbingu zinafunguka zenyewe. You have authority, una mamlaka, kwa sababu Mungu anamheshimu mtu anayeitwa nani? Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo alikuwa ni mtakatifu na alikuwa muombaji. Ndio maana Mungu aliamua kumpokea haraka. Inawezekana ni mfanyakazi, mishahara iwake na goma. Hata kama unapata mshahara, pesa zinapita. Inawezekana ni mfanyabiashara, lakini hauoni biashara yako ikistawi. Inawezekana una mahitaji chungu nzima, lakini hauoni ya kwamba mahitaji yako yanaonekana. Hauoni. Hauoni ya kwamba majibu yako hata ukija unaomba hauoni. Haleluya. Haleluya. Kutoka kwa Bwana lazima umfahamu Yesu. Lazima umfahamu Yesu kuwa ni nani kwenye maisha yako. Alimtambua kuwa Yesu mwana wa Daudi. Wengine wanamtambua kuwa Yesu wa Nazareti. Bwana asifiwe sana. Yeye alitambua kuwa Yesu mwana wa Daudi. Haleluya. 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 Yesu hajawahi kushindwa. Yeye ni yeye yule jana, yeye yule leo na hata milele, hata iweje. Ndio maana alipomuomba huyu Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu akasema mleteni hapa. Na alipofika akaulizwa, unataka nikufanyie nini? 38. Tutaendelea kidogo hapo mbele. Tuone huyu Bartimayo alipoanza kupiga kelele ilikuweje, na mapambano na uyashinde, ili uweze kupokea mahitaji yako kutoka kwa Bwana. Unapaswa kukubaliana na mapambano, upambane alafu uyashinde. Katika Bwana hakuna kushindwa. Katika Bwana tunashinda. Katika Bwana hakuna kufeli. Katika Bwana tunashinda. Matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu hakuna lisilowezekana. Yote kwake yanawezekana. Haleluya.